Tuachane na hayo, tuangazie haya ambapo Rais William Ruto ametetea mchango ama michango yake ya ujenzi wa makanisa akisema amekuwa akifanya michango hiyo tangu alipokuwa mbunge. Rais aliyewahutubia waumini katika kanisa la African Inland huko Jericho jijini Nairobi alisema ujenzi wa makanisa hautaachwa nyuma huku akizingatia ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa Wakenya. Rais pia alivunja kimya chake kuhusu ukarabati unaoendelea kuipa sura mpya Ikulu ya Nairobi akisema ni sehemu ya urithi wake wa ujenzi. Giverson Maina sasa anaripoti ya taarifa kamili.
Kanisa la African Inland AIC mtaa wa Jericho, County ya Nairobi lilimkaribisha Rais William Ruto kwa ibada ya Jumapili hii leo. Rais akitumia jukwaa hilo kwa kashifu wanaopinga kutangazwa kwa michango makanisani.
Let me tell you, tutamwaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu.
Whether we are leaders in the political arena or church leaders, to be judges. We should leave the work of judgment to the Almighty God, because every individual who gives in church gives because they know why they are giving thanks to the God that they believe in.
Rais Ruto alisema rekodi yake ya ujenzi wa makanisa imekuwepo kwa muda na hata koma hivi karibuni.
I must declare that building is part of me. Nimejenga madarasa tangu niwe mjumbe.
Usemi wake uliungwa mkono na askofu wa AIC Joshua Kimuyu ambaye alisema ni Mungu pekee anayepaswa kuhukumu.
Giving can either be public or private. I know we cling on the verse that says, let the left hand not know the right hand. But the question is, how did we know how much Solomon gave to dedicate the temple in Jerusalem? It was made public.
Rais alisema mradi wa nyumba za gharama nafuu, ujenzi wa barabara, madarasa na sura mpya Ikulu ni kati ya miradi mingine inayoonyesha hamu yake ya ujenzi.
Saa hizi tunajenga manyumba, nia yangu ni 500,000, manyumba 500,000. Hata kule State House mimi najenga, na sehemu zingine nyingi mimi najenga. Na katika hiyo harakati ya kujenga, pia kanisa la Mungu tutajenga.
Akitetea serikali jumuishi, rais aliapa kufanya kazi na viongozi wote kutoka mirengo yote ya kisiasa na kidini kwa manufaa makubwa ya nchi.
Serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Sio lazima mmoja akose ni mwingine apate. Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners.
Sisi tunakusupport through broad based government na tuko nyuma yako kabisa, na maombi pia. Najua una maadui wengi, lakini maombi itarahisisha mambo yako.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.